Kuna mtu atakuwa amefika. Ehe. Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana, nami nimeleta Agagi mfalme wa Amaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa. Ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgali. Ehe. Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko, narudia tena, kutii ni bora kuliko na kusikia kuliko mafuta ya nini? Nazungumzia utii. Hapa Mungu aliumia. Ni mfalme kwanza, huyu ni mfalme aliyotokana na matakwa ya watu. Ukija kuangalia historia ya Sauli kuingia, Mungu halikuwa chaguo lake, lakini watu wa Israeli walifika tu akamwambia kwamba Bwana, tunataka tuwe na mfalme kama mataifa mengine. Lakini akasema kama ni mfalme mnaye ni mimi. Akasema hapana, tunataka tufanane. Sasa Mungu akasema, akamwambia Samueli, kwa sababu wanataka kwa sababu wanafanyaje? Kwa sababu wanataka wape. Na haya malezi hata kwenye familia yapo. Jamani, huyu mtoto ili moto auheshimu, siku moja usiwe yani mpe tu, ukishamchoma lakini usiwe mbali naye sana. Ukishamchoma tu, akishaona atakuwa anafanyaje? Wangapi mmeshawahi kutesti hiyo? Eh? Umeshachoma au ushachomwa? Eh? Eh. Mungu akasema katika eneo la utumishi, acha niwaambie hivi, Sauli na Daudi kiutumishi iko hivi: kuna mapenzi ya Mungu yaliyoruhusiwa na kuna mapenzi ya Mungu makamilifu. Kwa Sauli yalikuwa ni mapenzi ya Mungu yaliyoruhusiwa, kwa Daudi yalikuwa ni mapenzi ya Mungu makamilifu. Na ndio maana sasa hivi nasikia hata kwenye baadhi ya madhehebu haya tulionayo, wengine wanafika watu wanasema kwamba sisi huyu mchungaji hatumtaki, tunamtaka huyu hapa. Ha! Na wakati mwingine yule wanayemtaka kama atakuwa na nguvu ya ushawishi, iwe ni kielimu, iwe ni kifedha, iwe ni kwa njia yoyote, anachukuliwa kweli. Lakini yawezekana ndani ya hao watu wawili Mungu anasema hapana, unajua wa kweli huyu mnayemwona mnyonge ndio wa kwenu. Anasema hapana. Ndicho kilichotokea kwa nani? Ndicho kilichotokea kwa Sauli. Mungu Samueli, Mungu akamwambia, hebu sasa nenda, ruhusu, lakini wape madhara. Mfalme mnayemtaka atafanya moja, mbili, tatu. Akasema sawa, sisi tunataka tufanane na mataifa mengine. Akasema sawa. Kilichotokea ni nini? Samueli sasa anafuatilia utendaji wake wa kazi. Mungu akamtokea akamwambia, yule mtu najuta kumchagua. Kwa nini? Nimempa sauti yangu aende kwenye kile kijiji akaangamize kila kitu, lakini Biblia inasema kwamba alisikia lakini hakutii. Yawezekana ukaingia ibadani kwa kusikia, usitii kukichukua kilichoko ibadani. Wanafikiri natania. Ndiyo Biblia inasema kwamba akasema Nimefanya kila kitu, anamwambia Samueli anaambia kwamba kile nilichoamuliwa na Bwana nimekifanya, isipokuwa tu kuna baadhi ya vitu tuliviona kuwa ni vizuri vikatolewe sadaka, akiwepo na mfalme Agagi mwenye eneo lenyewe. Information zote Samueli anazo kutoka kwa yule aliyemweka kwenye kile kiti. Akamwambia, nisikilize, unajua kutii ni bora kuliko hii sadaka uliyoileta hapa. Hamaanishi Mungu hapendi sadaka, anapenda moyo wa sadaka kwanza kabla ya kile licho kibeba. Kwa nini? Mungu ni wa kanuni. Iko hivi, kabla ya wewe kuwepo kwenye uumbaji wa Mungu, sadaka zilikuwepo na zilikuwa zinakusubiria wewe. Soma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza ya pili. Biblia inasema kwamba Mungu akatengeneza ile ya pili mwa mwishoni mwishoni hapa 28 na Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Maana yake ni dhahabu zipo, mashamba yapo, mimea ipo, sehemu ya kubembea ipo, sehemu ya kulala ipo. Kwa hiyo hizo sadaka zipo kabla ya wewe kuwepo. Na ndio sasa Biblia inasema kwamba akamwambia kutii bora kuliko sadaka uliyoileta. Kwa nini? Ukija kuangalia mechi iliyoendelea, Biblia inasema hivi, akasema kwa kweli nimehalifu sheria za Bwana. Ni kweli aliniambia, changamoto nimejichanganya kwenye hao watu. Kwa nini? Walinishauri na nikakubali. Mungu akamwambia, si nilikwambia, kwani haukusikia? Jibu, nilisikia. Imekuwaje? Watu wamenishauri. Sasa walikushaurije mpaka mfalme Agagi umemwacha? Biblia inasema hivi, ile kazi akaanza kuifanya Samueli, akamchukua Agagi akamwangamiza, akachukua vilivyokuwa vimewekwa vikaangamizwa, na yeye akaondolewa kwenye mamlaka. Kwa nini? Alisikia lakini hakutii. Watumishi wa Mungu, baraka ya pili ni utii, na utii una mafanikio makubwa. Dunia yoyote, hasa hii tulionayo hapa duniani, nchi yoyote inayokuwa na jeshi la kusimamia nchi, kule jeshini wana kitu kinachoitwa sauti moja. Ukisikia kengele ni kutoka, bila kusema uko mazingira gani. Ukipewa amri yoyote, ndivyo unajua Mungu wa amri. Hebu anza kusema amri 10 za Mungu. Mataifa yote, falme zote zimechukua pale. Kwa Mungu anapokuja kwako, anakuja na kitu kinachoitwa amri. Na ndio maana hata kama ukiwa Mungu anakusemesha akikwambia mwanangu simama, ukamwambia unajua mimi nakumbuka Biblia inasema Yesu alifika maeneo fulani akamwambia Bwana, unataka kupona? Sauti ya kutaka kupona haikuingia sana akilini, kwani alisikia vile watu wanapokuwa wanaponywa, yeye anasukumwa huko, akaanza kutoa kesi. Yesu anauliza mara mbili, unataka kupona? Akasema ndiyo. Chukua kagodoro kako uondoke. Ukimsikia Mungu hautaponywa kama alivyoponywa yule. Kuna mtu anaponywa kulingana na ile ndani amesikia nini na ametii nini.
Amen.
Si unanielewa mtoto wa Mungu? Baraka hii ya msingi. Watu wengi tunaingia makanisani, watu wengi tunamwamini Mungu, lakini kwa habari ya kumtii, hapo ndipo tunapopungua. Tumesikia michango, jamani, tunahitaji tuchange kwa ajili ya nyumba ya Mungu. Mfano, mimi nimesikia lakini mimi siwezi, sina uwezo na mambo mengi. Hebu angalia jirani yako, hayo mambo yalitengenezwa kabla haujayaona. Ni kusikia. Watu wengi wamekwama, wana vipawa, wana talanta, wana kila kitu, lakini wamekosa kusikia. Biblia inasema hivi, kusikia kumebeba mlo kamili. Hebu sema mlo kamili. Kuna diet nzuri. Isaya, hebu tupe hilo andiko. Isaya 1:19.
Mungu anajaribu kuambia wana wa Israeli, nimetoka nanyi jangwani, masikio hayo bado yamekuwa ni mateke, hayanielewi, lakini hebu nataka nizungumze kwa lugha hii. Mungu anasema katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya ngapi? Sura ya kwanza mstari ule wa 19. Inasemaje? Moja, mbili, twende. Kama mkikubali na kufanyaje? Sasa hii neno kutia nini? Si Kiswahili kinazungumzwa pale. Hivi neno kukubali, kuna tofauti wa kukubali na kutii? Anasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Ipi? Zanzibar, Tanzania, Rwanda, Burundi na maeneo yote. Kama utakubali na kutii, ile neno na kutii maana yake liko kimamlaka. Ni kweli nimesikia sauti ya kwamba Mungu anataka nifanye hivi, lakini usipotii. Mwandishi, hebu tupe Mwanzo. Yesu ni mzuri sana. Mwanzo sura ya 12. Anza na ule tu wa kwanza, twende polepole. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki, kwa maana ya mema ya nchi yanayozungumzwa na Isaya 1:19, na kulikuza jina lako, heshima yako. Nami nitawabariki wakubarikio, naye hebu rudi, rudi, rudi. Kuna sentensi pale, ehe. Nami nitakufanya wewe kuwa nini? Taifa kubwa na kukubariki na kulitukuza jina lako, nawe uwe. Hebu simama kwanza hapo hapo. Nawe uwe. Manake sentensi kama tungekuwa tunazungumza ni ujumbe unaoendelea unazungumzwa. Wakati huo huyu mtu alikuwa laana. Hebu mwangalie jirani yako. Kuna wakati Mungu anaweza kuzungumza na wewe ukiwa kwenye kiini cha laana. Kwa nini? Mungu anamwambia atoke kwenye familia ya baba yake Tera wenye miungu. Nataka nikubariki, lakini hapa naona umeketi kwenye laana, umeketi kwenye hofu, umeketi kwenye mashaka. Toka, ili utakapoondoka ile utii ulete mafanikio yanayoitwa baraka. Unanielewa mtoto wa Mungu? Hapa ni sentensi tunamuona Ibrahimu bado yuko kwenye giza totoro. Mungu anaingia na sauti anamwambia toka. Na Biblia inasemaje? Hebu tuendelee. Nami nitawabariki wakubarikiwa, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za Zanzibar, za Ulaya, za Asia na mataifa yote watabarikiwa. Basi hebu tuseme wote, tunamaanisha nini? Kuna hatua sasa inakuja ya mwito kwa anayeambiwa. Basi Abrahamu akaenda kama nani? Hapo tunaona kuna utii. Hapo tunaona kuna utii. Akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Neno kumwamuru maana yake ni nini? Acha niwaambie watoto wa Mungu, imani tulionayo hii inakuja kwenye maisha yetu kwa neema. Naomba unisikilize. Inapokuja kwa neema, unapoikamata kwenye mikono yako, hautaishi tena kwa neema, unaishi kwa mamlaka ya kifungwa. Nisaidie kumwambia jirani yako, unamjua Paulo? Nyaraka zake zote anajitambulisha, anasema hivi, mimi niliye mfungwa wa Kristo. Pamoja na kuwa ni nabii, nimefungwa na neno gani? Kuamuru. Neno lolote.
Linalokuja sasa baada ya kukubali, sio tena kuchagua, inakuwa ni amri. Neno hili linalokuja kwako hupaswi kuchagua, unalichukua kama lilivyo lenyewe. Tunaelewana watoto wa Mungu? Halafu anasema kama alivyo mwamuru Lutu akaenda pamoja na nani? Sasa hapa tunaona kuna kitu gani kinachozungumzwa hapa? Ili tuweze kuziona baraka kwenye maisha yetu, tunapaswa kulitii neno la Mungu. Watu wengi tumekuwa na changamoto, na hata kule gizani ukienda, wala ambao wameshawahi kwenda, lakini siombei uende kwa sababu uliye naye ni zaidi ya giza. Hata walioenda kule hawabarikiwi tu hivi, kuna neno linalowaongoza. Baada ya kuambiwa fanya hivi, analifuatilia lile na anafika hatua hata kama ilikuwaje. Kwa hiyo tunachokuja kukiona cha pili, tunahitaji tulitii neno. Weka ratiba mbele za Mungu. Kuna wakati Mungu ananitaka mimi kama mtii. Mimi mpaka naogopa, mpaka ninaogopa. Hebu tuingie kwenye majiji makubwa. Unamkuta mtu ana ofisi yake, anafanya kazi yake, faida anafika hatua anaipata, lakini amejiwekea utaratibu, anasema kwamba ikifika saa 10 mpaka 12 ninaenda pale stendi, nawaambia watu uzuri wa Yesu. Anafunga kila kitu, anasema jamani, Mungu niliye naye ni Mungu wa maajabu. Ukimwamini leo maisha yako yanabadilishwa. Kwa nini? Nina historia ya Ibrahimu aliyekuwa kwenye miungu, aliyekuwa kwenye mateso, lakini Bwana alipomtokea neno lake linasema alipotoka akawa baraka, sio yeye tu, na wote wanaoamini ile imani ya yule Mungu na wao wakawa baraka. Unaweza ukafunga kazi yako kweli. Huyu baba, acha niwaambie, mara ya kwanza kumuona, sijamuona kanisani, sijamuona kwenye mitaani, nimemuona kwenye eneo lake la kazi. Tumepeleka mgonjwa pale, kabla ya tiba, kabla ya chochote, akamwambia mama, usijali, Mungu unamwamini Mungu, Mungu atakuponya. Kabla hajampa panado, kabla hajamchoma sindano, anaomba naye. Na yule mgonjwa alikuwa anasumbuliwa na pressure, akasema mtumishi wa Mungu, hii sio pressure hii, kuna pepo, kuna pepo. Akaanza kulipigiza pale, akalipigiza pale, akalipigiza pale. Alipomaliza akachoma na sindano, akasema ondoka. Sijui unanielewa? Lakini huyu baba alikuwa na uwezo wa kusema hapana, masuala ya kuombea kazini, masuala ya nini na nini, na alikuwa yuko vizuri sana. Ukishafika tu anaanza kuangalia huyu nianzaje naye, anaanza kuzungumza habari za Yesu. Huyu hapa. Niliogopa. Baadaye yule mama tumemchukua tukaja naye nyumbani. Tulipofika pale nyumbani akasema kwa kweli namshukuru. Wakati naombewa na mtumishi wa Mungu nilikuwa ninahisi baridi, lakini ghafla joto likaanza kutoka. Na kweli tulipotoka pale akaomba maji akanywa, akanawa. Alitii kufanya ile huduma. Wapi? Zanzibar. Na alikuwa na wenzake Waislamu, na tena akiwa pale ameajiriwa, sio amejiajiri, ameajiriwa. Leo amejiajiri. Tunahitaji nini? Kutii. Wakati mwingine neno la Mungu tunalichukua, halafu badala ya kulichukua na kumwangalia Mungu tunaangalia mazingira. Wakati tunaanza ile huduma, kabla tukiwa wapi? Tukiwa Cairo, kuna mtumishi mmoja alikuwa anafanya kazi ya ulinzi, usiku anafanya ulinzi, mchana anahubiri. Unamkuta pale darajani anahubiri, anahubiri, anaitwa Kevi. Anahubiri, anahubiri, anahubiri pale darajani. Ni mwinjilisti wa kwanza duniani wa kiroho kuhubiri pale. Hebu muulize jirani yako, wewe ushawahi kumwambia hata ukiambia Bwana asifiwe pale darajani unaitika amen, unafanya hivi?
Anahubiri, anahubiri. Kuna siku moja alikuwa anahubiri, akazungukwa na watu wanataka wamfanyie kitendo kibaya, lakini mwingine akaja akasema kwamba huyu jamaa anahubiri kwa ujasiri hivi, sio mtu wa kawaida, huyu ni afisa usalama, tokeni, mkimpiga mtajua wenyewe. Akaondoka, imani ikaendelea kujengwa pale. Alikuwa anafanya kazi wapi? Alikuwa anafanya kazi karibia na uwanja wa ndege. Akahamishiwa, akaletwa Matembwe, na kabla ya Matembwe pale Mchangani kulikuwepo na saiti. Siku moja nikakutana naye, nashuhudia watu, na yeye akasema na mimi pia natokea kanisa la RGC kule nchini, lakini nimeletwa huku, lakini kazi yangu ni usiku, lakini mchana napambana na mapepo uso kwa uso. Nikamwambia kweli wewe umeitwa, lakini sio kuitwa tu, wengi humu tumeitwa, lakini utii ni mchache. Mungu anataka wote waliompokea awape utii na matendo ya Mungu yaonekane. Acha nikwambie, huyu mwinjilisti baada tu ya Jumatano nikamkuta pale Kinyasini wanapouza machungwa pale, wanauza mananasi, anasema ninaye Yesu ambaye alisulubiwa, na wewe ukinisogelea unakufa na unafufuliwa tena. Mwamini Yesu. Zanzibar lipo neno, hasa katika mkoa wa Kaskazini. Nataka nikwambie watu walikuwa wengi pale, wakasema hii shetani limetoka wapi? Akahubiri Injili, watumishi wa Mungu wanaompenda Yesu wakawa wanapita pale, anapewa maji ya kunywa. Na mimi nikasema, na mimi ni Mkristo, kwani mimi sina utumishi hapa? Haijalishi kwamba ni mchungaji, hapana, na mimi kwenye utii naingia. Wakati anapewa maji ya kunywa, mimi nayachukua nayaweka pembeni. Wakati anapewa pesa, mimi nachukua naweka pembeni. Nataka nikwambie, tulipotoka pale, anasema sikujua, maana nahubiri, lakini niko kwenye mji mzuri na Mungu amenipa neema. Nataka nizungumze watumishi wa Mungu. Hebu tuone kaklipu kadogo tu. Kama Ibrahimu anaambiwa kwamba atakuwa baraka ya kimataifa, maanake alijaribiwa kwanza kwenye kutoka kwenye ile familia. Hata mimi nataka nikwambie, ni mtoto niliyezaliwa, inakuwa ni mbaya sana kuishi mbali na wazazi, lakini wito wa Mungu unaweza ukanitenga. Ndipo neno la Mungu linaposema yule ambaye anaweza akampenda baba kuliko mimi, akampenda mtoto kuliko mimi, akampenda mke wake kuliko mimi, hanifai. Biblia inazungumza wazi, alipoonyesha utii. Hebu mwambie Mungu, kwa neema yako hata katika hili naomba unitoe, siwezi, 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 maana mafichoni mwa kuna lugha nyingi. Baba, katika jina la Yesu, endelea kujiombea, mwambie Bwana, ninakusikia. Mara nyingi nimesikia sauti yako, lakini nimejificha kwenye udhaifu, nimejificha kwenye eneo la maisha ambayo nilionayo, nimejificha kwenye familia hii ambayo kweli haina uwezo, nimejificha. Lakini hata neno lako linasema hata Gideoni, wakati wana wa Israeli wamekukosea, uliinua taifa la Waamaleki likaanza kuwapiga, na yeye Gideoni akawa amejificha kwenye shinikizo la pango, tena akiwa anasaka ngano. Neno lako linasema malaika akashuka akamwambia, ewe shujaa. Lakini alikuwa swala jepesi sana. Gideoni anasema, ushujaa gani hapo nimejificha kwenye hili pango? Lile neno alilipokea akatoka kwenye lile pango. Na mimi mchana wa leo ninakuombea utoke kwenye ile pango, utoke kwenye ile pango la kujificha, la kutokuipokea sauti ya Mungu. Haijalishi una bidii sana za ibada, lakini umejificha kwenye mambo ya Mungu. Haijalishi una bidii sana, lakini umejificha mbele za Bwana. Ndipo Mungu anavyotafuta.
Lakini mchana wa leo ninatoka kwenye udhaifu, ninatoka kwenye udhaifu, ninachomoka kwenye udhaifu, ninachomoka kwenye udhaifu. Omba, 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 omba. Mwambie Bwana, na ijulikane leo, wewe uliyetembea na Ibrahimu aliyekuwa amefichwa na miungu ya kipagani, aliyekuwa amefichwa na umasikini wa Tera. Oh Bwana, mchana wa leo na ijulikane, mchana wa leo na ijulikane. Mama omba, baba omba, kijana omba, pango lilolijificha Bwana hataki mawazo ambayo imefika hatua yameganda moyo wako. Mwambie Bwana, ninajichomoa. Ndio, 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 umejichomoa. Mwambie Bwana, neno lako linasema nikitii, oh Bwana, nitakula mema ya nchi yatakayosimamiwa na wewe. Kanisa, omba, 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 jiachilie kwa nguvu. Yeye aliyeleta ujumbe huu na aliyeleta sauti hii, iko kanuni. Mungu anataka afanye, Mungu anataka kutoe, hata kama uliyazoea hayo maisha, hata kama uliyazoea hayo maisha, Baba yuko tayari kukuondoa kwenye hilo eneo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kanisa, omba, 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 wala usinyamaze. Ni fursa ya baraka tena ya pekee. Yawezekana unaweza ukasema niende nikaombewe na mtumishi, lakini Baba anasema omba tu hapo ulipo. Iko nguvu ya Mungu itakayokunasua, ipo nguvu ya Mungu itakayotenda, iko nguvu ya Mungu itakayofuatilia kwa kila hatua njema. Omba, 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 omba. Umejificha. Kila unaposikia sauti ya Mungu unaiondoa kwa Mungu, unaiweka kwa wanadamu, na tayari unaanza kuwakasirikia. Lakini sauti hii sio sauti ya wanadamu, ni sauti ya Mungu. Wanadamu ni sipika tu wanaotumika kwa ajili ya kukuondoa, wanaotumika kwa ajili ya kukupa amani. Kwa jina la Yesu Kristo,